Tumeanza, tumechelewa. Karibu tu hapa please. Sawa watazamaji, kufuatia kwa mkutano wetu wa jana, mimi ni president wa Bunge la Mwananchi la GITHURAI, na leo kulikuwa na presidential address ambapo tuko na officials wanne tuna company yao. Tumekuja kuweza kuongea mambo yetu ya GITHURAI. Kwanza kabisa, Bwana Rais amekuja Mlima na sisi kama wana Mlima tumemkaribisha. Jana aliongea mambo mengi sana ambayo ameyafanya, lakini sisi tunasema kwamba kwa kawaida kama umefanya maneno hautakani kuyasema. Kama umefanya maneno yatakana watu wenyewe waseme umeyafanya maneno. Bwana Rais, uko na mdomo mzuri, tumekukaribisha, lakini tunakuambia bado uko na muda wa kufanya kazi. Usitudanganye. Fanya kazi, miaka 2 imebaki,
Aache uongo.
raia wenyewe waone kama watakusikiliza au hapana. Ukweli ni kwamba sisi wana Mlima tuko na shida, tuko na shida na wewe, na lazima kama your advisors are great people wakae na wakuambie there is a way you could have approached this manner. Jana tukisikiza mambo fulani, some of us were so disappointed. Bwana President, if you are in a war, unapigana na mtu umempiga ameanguka chini, hauwezi kuendelea kupiga huyo mtu mangumi akiwa chini. I wish your advisors could have told you to leave the issues of Gachagua kando. Wangekuadvise pia usikuje kwa mlima saizi kwa sababu kuna machungu fulani. Yes, vijana wataleta shida, lakini do you think they are happy? I think they are not. Nikirudi kwa mambo ya GITHURAI, kama rais wa bunge la GITHURAI, sisi tunakuuliza maswali Bwana Rais. Ni kwamba ukienda sehemu zingine huwa unasema vijana wenu nimewapea kazi huyu na huyu na huyu na huyu. Sisi GITHURAI tunakuuliza maswali. Utakapokuja hapa Bwana Rais, tunataka utuambie kwa hizi GITHURAI mnaita slums, kwa hii GITHURAI sisi mnajiita wananchi wa kawaida. Mkuje mtuambie kwamba huyu tumemweka kwa parastatal, huyu tumemweka kwa PS, hata minister mmoja tumetoa hapa kwenu, kwa sababu watu wako wasomi pia. Mmetuambia, ulikuja ukatuambia utafungua maji ambayo itakuwa inauzwa 3 bob. Tunakungoja Rais tukuulize maswali, na kama hatutafanikiwa kukuuliza, Mungu atakuuliza, na tunaomba kwamba utaona hii video yetu. Huyu anayezungumza si mtu mmoja, ni kundi la watu. Vile wewe ni kiongozi, rais wa Kenya, huyu ni rais wa bunge la mwananchi la GITHURAI. Tuna huzuni kwamba miaka 3 baadaye mambo yetu yanaendelea kudidimia. Ukweli kwamba tulikupigia kura na ukweli kwamba ulituambia mambo mazuri. Nakumbuka hapa wheelbarrow zote zilikuwa painted yellow. Saa hii wheelbarrow zote angalia, ulitudanganya rais, lakini bado uko na muda. Kama mchezaji wa mpira umecheza 45 minutes, unarudi kwa uwanja 45 minutes. Tafadhali jaribu kufanyia wananchi kazi. Usipofanyia wananchi kazi, hata we mwenyewe unajua ni kugumu.
Usimdanganye. Alidanganya Wakenya.
You know very well the youth are not happy, the church is not happy, and the mlima is very sad. Umeenda kubadilisha serikali, lakini shida ni kwamba wakati mwenzake alikuwa, ukitoa mtu kutoka kwa mlima, I think it was good una replace na mtu kutoka kwa mlima. Lakini unatoa mtu kutoka kwa mlima, una replace na mtu kutoka sehemu nyingine, unatoa mtu kutoka kwa mlima, una replace na mtu kutoka sehemu nyingine. Sisi watu wa mlima tunakuambia Bwana Rais, we are sad. Unaweza kuwa umekuja, mobilization imefanywa, kila kitu imefanywa, but the best thing, let me advise you,
Na kumadvise.
the best thing you can do is this: you need to speak with Rigathi Gachagua, mlima uko na Rigathi Gachagua, na watu wengi mlima wako na Rigathi Gachagua. Hata watoto wadogo ukiwauliza wanajua wako na Rigathi Gachagua. Ukiendelea kumzungumza vibaya, you are buying emotions na unaendelea kujiharibia.
Na ni wanajaribia.
Chaongee tu, unaendelea kujiharibia kwa sababu sisi jana tulizima matiti zetu tukaanza kuona movies, kwa sababu kila saa wakati unajibu the reason why you impeached Gachagua, already Gachagua is down, ulimtoa kwa serikali. Sisi hatumtetei, lakini kwa kawaida raia wa Kenya, hata wanyama, mnyama akigonga mnyama mwingine anguke chini, hawezi kuendelea kuzungumzia huyo mnyama, anaenda kwa the next issue, the next agenda. Hapa kwa bunge langu nimetembea na viongozi ambao watasalimia kidogo na waseme neno moja moja, alafu mimi kama rais, kwa sababu leo ilikuwa presidential address, kwa sababu president wa Githurai ana address president wa taifa kuhusu mambo ambayo yanatendeka, alafu rais aendelee. Karibu wa viongozi wenzangu, salamu tu, alafu mimi nizungumze.